Sasa kama mtu hajui faida ya hayo, nataka nimweleze faida ya michezo huu tunaita utalii wa michezo. Idadi ya watu watakaokuja Zanzibar itaongezeka, wenye hoteli watapata wateja, wenye mikahawa watapata wateja, watu wa teksi watapata wateja, uchumi utakuwa. Na ndivyo wenzetu wanavyofanya leo katika kugombea kuhost iwe kombe la dunia au la Afrika, kombe lolote, watu wanashindana na fedha nyingi zinatumika, si bure, kwa sababu mashindano yanaleta zaidi ya ule mchezo unaochezwa. Mashindano yanaleta ujenzi wa miundombinu. Leo ukitoka mjini kwenda Fumba, barabara zitakuwa sita, ya kwanza toka historia ya nchi hii, barabara leini sita. Sasa unapomsikia mtu anasema hii haina faida, unajiuliza kweli hajui au ufisadi tu? Au mtu anatoa mfano anasema tunakwenda kujenga viwanja vya mipira wakati hatuna maji. Hana habari kuna mradi mkubwa sana wa maji Kaskazini Unguja ambao utahakikisha watu wote wanapata maji kaskazini yote, na sasa hivi contractor yuko kazini, mradi unaendelea. Hana habari tushazungumza na kampuni ambazo zitajenga mradi mkubwa wa maji dola karibu milioni 200 kusini Unguja yote. Hana habari kwamba kuna contractor tayari yuko Pemba anaendelea na mradi wa maji. Mimi nasema haya sidhani kama hawayajui. Nadhani wakipata nafasi ya kusema huwa wanasema kupotosha umma. Nataka nikwambieni ndugu zangu wananchi, hakuna mradi ambao haufanyiki. Si hospitali, si skuli, si barabara, si maji, si umeme. Kila pahali kuna contractors wako kazini na miradi inaendelea. Sasa kwa maneno yao wanayoyasema, kama wanadhani watanipunguza spidi, na waambie wamekosea sana. Tutaendelea na kasi ya ujenzi wa miradi katika awamu hii ya pili ya serikali ya awamu ya 8. Kasi yetu itakuwa kubwa kuliko awamu ya kwanza. Hiyo ndo taarifa ninayowapa, na nataka niwaambie maneno yao waendelee kusema, maadamu dhamira yangu hainisuti kwa tunachokifanya. Hata siku moja sijawahi kukaa kujiuliza hivi haya ninayoyafanya ni sahihi, kwa sababu ninatambua ni sahihi na ni maslahi ya wananchi. Mara nyingi ninapokuwa nazungumza katika mikutano ya hadhara kama hivi, nikitoa ahadi, kuna wenzetu watani wetu huwa wanatoa maneno ya kukejeli kama vile hatutoweza. Lakini leo tuko hapa nawaambia yale tuliyoahidi ndio haya na hayaishii hapa. Tuliahidi teksi za baharini zinakuja. Tuliahidi treni hapa Zanzibar inakuja. Kwa hivyo kwa wale ambao wana wasiwasi na kauli tunazozitoa, na si wasiwasi, fitina tu na husda, mimi nawaambia kwamba tunapotoa ahadi ni kwamba tunakuwa tumeshajipanga katika utekelezaji, na ndio maana leo tunakuja kifua mbele. Mabasi haya yanaonekana, vituo vinaendelea kujengwa, na tutaendelea kutekeleza ahadi zetu zote tulizozitoa ili Zanzibar ibadilike katika nyanja zote.